Hapa nyumbani kwa kishindo. Nikamwambia mama, hata nisipoingia siasa nina uhakika kuna siku nitafanya nini? Nitakufa. Kuna mtu ambaye hana uhakika na hilo? Ehe. Lakini naomba niwatumikie wana Kisesa, wana Bujora, wana Magu, wana Mwanza, wa Tanzania kwa njia ya uongozi.
Hii roho naiona ni ya kipekee, sababu tunavyozungumza kuna wengine akisoma hajali ndugu zake, hajali hata nyumbani kwao, hata yakitokea matatizo wengi akija sasa na marafiki zake, wengine waka wanakuja wanashangaa, kumbe fulani yuko hivi huku nyumbani kwao. Lakini huyu kijana ana moyo wa kipekee na ameamua kurudi kututumikia sisi wa nyumbani kwake. Hapa Kisesa anataka atufanyie shughuli ya kutusaidia sisi, tunamkaribisha sana.
Namfahamu na siku nyingi namsikia, namuona anapita pita gari lake, kitokea msiba unaona wanaleta huduma pale. Lakini kijana nimemsikiliza kwa mapana na marefu, nimemuelewa malengo yake. Anataka vijana kwanza wajitambue kwa taifa letu hili. Mama aliachiwa mzigo na Rais Magufuli, lakini kazi anaiendelesha vizuri sana. Ndio maana kijana amesema tufanyeni kazi, na mimi nimerudi nyumbani kuja kupambana kikazi zaidi. Sijaelewa kama ninaweza nikapata kazi yoyote ile, lakini natamani kuwaongoza wana Magu.
Vijana wana nafasi wanapopata kazi, sababu unakuta vijana mwingine anapata kazi kama hii, lakini anashindwa kuja kufanya maendeleo hata kwenye kata yake au kwenye kijiji chake, hata kwa wazazi wake. Ina maana anakuwa mali aliyoipata au shughuli aliyoipata inakuwa ni ya kufanyia maendeleo yake yeye mwenyewe binafsi kwa nafsi yake.
Leo tunasherehekea mwaka mpya. Leo ni tarehe 1 mwaka Januari mwaka huu wa 2025. Mwaka mpya na mambo mapya, Waswahili wanasema. Kwa hiyo mwaka huu nimepokea vizuri kabisa kwa nguvu na kwa imani kwamba hakika huu ndio mwaka wangu. Yale malengo yangu ambayo sijayafikisha au sikuyatimiliza katika mwaka uliopita, mwaka huu ndio mwaka wa kuweza kukamilisha mipango ya kitaaluma. Lakini pia moja ya malengo ni kukaa maeneo haya ya nyumbani kwetu Magu, kwa maana ya kukaa na wazee, kukaa na watu wengine wenye mahitaji maalum, kama wenye ulemavu wa viungo labda na ngozi, na wazee hasa kwa ajili ya kubadilishana nao mawazo, kaa nao, kuongea nao, kuweza kujua changamoto wanazozipata. Maana muda mrefu nimekuwa nikisoma nafanya kazi huko Dar es Salaam, lakini sasa ninapokuja nyumbani hapa ni kipindi cha kujua kwamba kuna changamoto zipi katika hapa kwetu Kisesa na hapa kwetu Magu.